Tumewasiliana na idara ya anga kutoka Algeria mpaka Tanzania. Ndege imetoka Algeria mnamo mida ya saa 7 mchana kwa saa za Afrika Mashariki. Itapita anga la Niger mnamo mida ya saa 8:30. Baada ya hapo itapita Chadi mnamo mida ya saa 9. Saa 10 itakuwa South Sudani au Sudani ya Kusini. Saa 11:30 itapita anga la Kenya. Saa 3 kamili itaripoti nchini Tanzania, Dar es Salaam.
Makofi na vigelegele.
Rais wetu Hersi Saidi, tuendelee kumpongeza na kumshukuru, maana tuna viwanja viwili Dar es Salaam, tuna kiwanja Kigamboni, tuna kiwanja kingine ambacho kipo pale Jangwani, kwa wale ambao wameshakwenda kipo mkabala na Mwendokasi. Na kikao kitakachofanyika cha mkutano mkuu utakuwepo pia usemaji wa utekelezaji wa uwanja wa mpira wa wananchi, ambao sasa wameamua uwanja utolewe Kigamboni ujengwe katikati ya jiji la Dar es Salaam pale Jangwani. Hilo ni jambo la kwanza. Na jambo la pili, jambo kuu jingine la tatu, kwa wanajangwani wote ndani ya Bukoba manispaa, Kagera kwa ujumla, niombe tu kitu kimoja. Tuna ugeni ambao tupo nao hapa ndani ya mkoa wa Kagera ambao ni madaktari bingwa, nadhani wote mnafahamu tayari waishaanza huduma hizo. Tumeombwa sasa, kwa sababu wakati tunaendelea nilituma taarifa hizi, wakadai tuwaombe wananchi wa Yanga, wapenzi wa Yanga, wanachama, washabiki, wale watakaowiwa tujisajili kwenda kujitolea damu tukishirikiana na madaktari bingwa kwa ajili ya kuwaponya wenzetu ambao wapo kule. Na ni jambo muhimu sana sisi kama Yanga kuorganize hili swala na kushirikiana kwa mheshimiwa mwenyekiti pia wa shughuli hii na mgeni rasmi, niseme tuaratibu hili swala twende kujitolea damu. Hili swala linaendelea pale Kaitaba. Sasa tuna uwezo wa kuendelea na kujitolea damu kwa kila mmoja. Tumeombwa na uongozi wa klabu ya Yanga na wamesema tufanye hivyo, maana tuwaokoe maisha walio wengi. Wanaumwa lakini hawana uwezo wa damu, na damu tunajua ilivyo shida. Yangu ndio hiyo. Yanga daima. Asante. Kwa mujibu wa ibara ya 20 ya katiba ya Yanga African Sport Club Yanga ya mwaka 2021, anapenda kuwatangazia wajumbe wote wa mkutano mkuu kuwa kutakuwa na mkutano mkuu wa kawaida utakaofanywa siku ya Jumamosi tarehe 24 ya mwezi wa 6 2023 kuanzia saa 4 asubuhi. Mkutano huo utafanyika kwenye ukumbi wa Julius Nyerere International Conference Center uliopo Posta jijini Dar es Salaam. Ajenda za mkutano huo zitakuwa kufungua mkutano, uhakiki wa wajumbe wanaohudhuria mkutano, kuthibitisha ajenda, kuthibitisha kumbukumbu za mkutano uliopita yatokanayo na kumbukumbu za mkutano uliopita, hotuba ya rais, kupokea na kujadili taarifa za kazi kutoka kamati ya utendaji, kuthibitisha hesabu za fedha zilizokaguliwa za mwaka uliopita pamoja na kusomewa mapato na matumizi ya klabu, kuthibitisha bajeti kwa mwaka unaofuata, kuthibitisha wajumbe wa baraza la wadhamini, kufunga mkutano. Hii barua imetoka kwa wenu Engineer Hersi Ali Saidi, rais wa klabu ya Yanga da Africa. Kwa hiyo niseme tu watakuwepo live kwa wale ambao hawatoweza kufika na wale ambao pia sio wanachama ambao hawatoweza kufika kule, wajumbe kwenye kamati tendaji ya Yanga. Niombe tutakuwepo live tuangalie nini Yanga inafanya, kipi imekiacha, kipi inaenda kuongeza. Yangu ndio hayo. Yanga mbele.